Kasa anapendeza majini, lakini anaweza kuwa na matata akiingia tumboni. Hapa ni mahala ambapo wamezikwa baadhi ya watoto waliofariki kwa kula nyama ya kasa anayesadikiwa kuwa na sumu. Hili si tukio la kwanza kutokea visiwani Zanzibar. Kabla ya mkasa huu wa Matemwe kaskazini Unguja, mwezi mmoja tu uliopita, watu wengine walipoteza maisha kwa kula kasa mwenye sumu kaskazini Pemba. Nyama ya kasa inakatisha uhai wa watu Zanzibar. Licha ya jamii kujua kuwa ulaji wa kasa huenda ukawasababishia madhara makubwa ikiwemo vifo, bado watu wanaendelea kumla kiumbe huyo. Unaweza kujiuliza kwa nini? Video ifuatayo huenda ikakupa mwangaza wa jinsi watu wanavyolichukulia suala hili la ulaji wa nyama ya kasa na hatari inayoweza kuambatana nayo.
Haya jamani, ndugu na jamaa na marafiki, nakula kasa, napika kasa, napika kasa jamani. Kesho kama sijaamka tusameheane. Kasa kasa jikoni, potelea pote, potelea pote.
Sijui ni ushujaa, uthubutu au kutokujali, hayo utaamua wewe mtazamaji. Lakini kama ulivyomsikia mpishi huyo, kwake nyama ya kasa italiwa tu licha ya kuwa kasikia vifo vya watu wengine. Video hii ilisambaa mitandaoni baada ya vifo vya watu huko Matemwe. Wakati yeye akijiandaa na mapishi ya kasa, watu wengine wapatao 47 wamelazwa hospitalini wakipatiwa matibabu baada ya kula nyama hiyo ambayo ilikuwa ina sumu. Ukitazama maoni ya watu huko mitandaoni, utaona kuwa baadhi ya wanajamii hawashtushwi hasa na vifo vitokanavyo na nyama ya kasa. Baadhi ya watu wanasema ule msemo wa ajali kazini, kwa maana kasa anamla na madhara yakitokea, basi hiyo ni bahati mbaya tu, ajali kazini. Kwani baada ya yote hayo kifo kimeumbiwa mwanadamu, hata usipokufa kwa kasa utakufa kwa kitu kingine. Ndivyo wasemavyo wenye mioyo ya kula nyama ya kasa.
Heanye kuno watu hanaamini vyo watu wapaje kama njo watu walikasa wafu. Wallahi namba sila kuomba hea nageza labda mpaka litokee gaja kuno watu labda paje bwejuja mbiani njo achamini. Jamani watu hanaoganye ameyoja nangi shoti vyo weye. Nasema pano usiku nitatafuta chupa la maziwa kabisa litue nyumbani. Hea huyo mume hana vya kuambiwa, kana kwambia mtu kana kanyaga mtungule kuchasikia kafu kufa ni ahadi tu, kila mtu kacha kufa. Watu hamba habari hawana, maana hiyo jana lisitoka ilo tangazo ya kwamba ndio watu wafu. Wallahi kasa jana pajikozwa na watu wanunu, mie tu silimnunua maana si mwemu. Hea mume mtu yeye kana kwambia menyazima hicho kidishi chako tumpikie. Hea mie kasa saendelea kula, namwambia haya kusijiandaa mie bado.
Lakini sio wote wasio na uoga wa nyama ya kasa. Wapo baadhi ambao wanaiogopa nyama hiyo, hivyo hutoa nasaha kwa wenzao wakitahadharisha juu ya hatari inayoweza kuwakumba, kama ulivyomsikia mama aliyezungumza hapo kabla akionyesha wasiwasi wake kiasi cha kumfanya akabebe dumu la maziwa ili ikitokea tafrani baada ya kula nyama ya kasa ajiwahi. Naam, huo ni mfano tu wa mitazamo na fikra zilizomo katika jamii kuhusu ulaji wa nyama ya kasa Zanzibar. Kwa mujibu wa sheria, kasa ni nyara za serikali visiwani Zanzibar, hivyo kumvua na kumla ni kosa. Licha ya sheria hiyo, watu wanaendelea kujivinjari na nyama ya kasa.
Tatu nne.
Wanne ndio hawa.
Watu wadogo.
Watu wadogo, watu wadogo.
Pembeni dua.
Huyu ndo mkubwa kidogo na huyu ndio mkubwa kidogo,
Mmoja miaka 6, mmoja miaka 4. Yule kule mdogo zaidi.
yule ndo mdogo zaidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tukio la vifo Pemba lilitokea wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Novemba 25, na safari hii limetokea mkoa wa Kaskazini Unguja. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Wa Kaskazini Unguja, Martin Otieno, amesema kuwa tukio hilo limetokea Disemba 22 maeneo ya Matemwe baada ya kasa huyo kuvuliwa akiwa kando ya bahari ya Hindi. Waliofariki wote ni watoto wa familia moja, huku waliolazwa nao wengi wao ni watoto chini ya umri wa miaka 18. Kuna mvuvi anaitwa Juma Musa, ana umri wa miaka 30, alimuona kasa alikuwa anataga mayai katika maeneo hayo, alimtoa akisaidiana na wananchi wengine wakamchinja na kugawana kitoweo chake, amesema kamanda. Hata hivyo, Kamanda Otieno amesema madhara yalianza kuonekana baada ya mtoto wa mvuvi huyo Mohamed Juma kufariki dunia, ndipo mashaka yalianza kuwaingia zaidi na kuanza kujisikia vibaya wakikimbizwa hospitalini. Kwa mujibu wa Kamanda Otieno, wakiwa hospitali ya Matemwe, watoto wengine watatu, Ali Juma mwenye umri wa miaka 4, Juma Musa ana miaka 6 na Zainab Juma mwenye umri wa mwaka 1 walifariki dunia. Amesema mpaka sasa watu 47 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Kivunge. Kati ya hao watoto wenye umri chini ya miaka 18 ni 31 na wengine 16 ni watu wazima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi, amin, na wajalie afya njema wale wote ambao wapo bado mahospitalini wakipatiwa matibabu.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم.
Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizungumzia tukio hilo na akatoa salamu za rambirambi kwa wanafamilia za marehemu huko Matemwe. Katika salamu hizo za rambirambi, Rais Mwinyi alisema amesikitishwa na vifo hivyo na kuzinasihi familia za marehemu hao kuwa na subira na ustahamilivu katika kipindi hicho kigumu cha msiba, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu kuwaponya kwa haraka waliodhurika baada ya kula samaki huyo. Rais Mwinyi katika salamu hizo amesema kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia wizara yake husika itaendelea kuhakikisha wale wote waliodhurika wanaendelea kupatiwa tiba ili waweze kurudi katika hali zao nzuri kiafya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awape makazi mema waliotangulia, lakini tuliobaki tutafakari kuhusu swala hilo ambalo linagharimu maisha ya watu wakiwemo watoto wadogo. Asante kwa kuitazama makala hii na tukutane tena panapo majaliwa tukipewa pumzi. Kwa heri.